Yes, mama vipi? Kama kawaida Mike ya Deni App inafika kwako mfanya biashara, hususan kwa wewe ambaye unatumia app ya Deni App. Leo niko hapa mtaa wa Grey na Lukoma, niko kwa GM Store kuja kupiga naye story nyingi sana, lakini kama ambavyo tulikuahidi kwamba 2025 Deni App hatujaja kizembe. Tuna zawadi nyingi sana kwa ajili ya wafanyabiashara wale ambao wanatumia Deni App. Tumeamua kuna wale ambao ni wafanyabiashara bora kwa mwezi, lakini kuna wale ambao utano bora wamewahi kutumia app ya Deni App mapema tu. Kwa story ni nyingi, lakini pia zawadi ziko nyingi. Kubwa zaidi tunatamani kufahamu namna ambavyo Deni App inamsaidia mfanyabiashara kuweza kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Niko kwa GM Store na niko naye hapa, story nyingi utapiga. Mimi ni Binti Minhaji, una nafasi nzuri ya kunifollow huko Instagram kama Binti Minhaji, lakini pia una nafasi ya kutufollow kama Deni_Tanzania. GM Store, mambo vipi?
Poa poa.
Okay, kwa yule ambaye anakutazama natamani kufahamu unafanya harakati gani? Naziona accessories tofauti tofauti, lakini kwa uchache kidogo.
Ah, okay, mimi nadili na accessories za simu, smartwatch, tablet za watoto na hizi Bluetooth nani vya Bluetooth hivi kama AirPods, miwani ya Bluetooth ya kama hivi.
Okay, wewe umekuwa ni mmoja ya mtumiaji wa Deni App bora kwa mwezi. Unajisikiaje kwanza unatumia app ya Deni, lakini katika wengi wanaotumia wewe umekuwa bora zaidi?
Ah, sema namshukuru Mungu leo, yani nimefurahi.
Mzigo unasema.
Nimefurahi kwa kweli. Tangia nianze kutumia imesaidia sana.
Okay.
Yeah.
Hebu tupe sasa, unajua kusaidia sana haitoshi. Kuna mtu anatamani, anakutazama, anatamani kufahamu umekusaidia kwa namna gani? Maana uzuri wa Deni App inafika mikoani, kuna maagent tofauti tofauti. Imesaidia kwa namna hiyo tu ama kuna namna nyingine ambayo wewe unaifahamu?
Ah, yani imenisaidia kwa changamoto. Unajua wakati nilianza hii kwenye biashara online, kwa unapata wateja mkoani. Kwa hiyo unapokuwa ameipenda bidhaa yako, kwa unapomwambia kwamba lipia ili nikutumie bidhaa yako, inakuwa kidogo changamoto kwa sababu kuna matapeli wako mtandaoni. Kwa hiyo unakuta mteja anaogopa kulipia, maana hajui kama hela yake itakuwa imefika salama au nini. Kwa hiyo kidogo ilikuwa changamoto hapo. Yeah.
Kwa unakiri dhahiri, awali ilikuwa ni changamoto kufanya biashara kwa wateja wa mikoani.
Yani kweli ilikuwa changamoto.
Okay. Sasa hivi sasa natamani kufahamu namna ambavyo mauzo yako yanazidi kuendelea kuongezeka, lakini unajisikiaje kama mfanyabiashara uko hapa Kariakoo, lakini unawauzia pia watu kutoka Arusha, Dodoma na mikoa tofauti, unajisikiaje?
Ah, kweli najisikia furaha sana.
Okay.
Yeah, kwamba nimeweza kuifikia Tanzania nzima. Yeah, nimeweza kufanya biashara na mtu yeyote ambaye yupo sehemu yoyote ile na akapata mzigo wake salama bila tatizo lolote.
Okay. Natamani kujua siri kwa nini umekuwa ni moja ya mtumiaji wa Deni App mzuri kwa mwezi. Yaani kama ni mfanyabiashara basi mfanyabiashara mzuri kwa mwezi. Kwa nini?
Ni nani tu tuseme, okay, ukiacha Deni hapo kutusaidia kwenye masuala ya usafirishaji na yani kwenye masuala ya kuhakikisha mteja anafikiwa yeah, ila vile vile kauli tu nzuri kwa wateja, kwa sababu unajua mteja anaweza akawa ana hela kununua bidhaa, lakini kama hautamshawishi kununua bidhaa anaweza asinunue vile vile.
Anafikiwa na bidhaa yako.
Kwa hiyo yeah, nilikuwa tu na kauli nzuri na wateja ya kutafuta vile vile kutafuta wateja, kulipia matangazo kwa Facebook, Instagram yeah.
Okay. Una muda gani tangu uanze kutumia Deni App?
Ah, Deni hapo nilianza mwaka jana, ilikuwa mwezi wa pili sijui wa tatu hivi. Yeah, nilianza mwaka jana.
Ulianza mwaka jana. Okay, kuna feature mpya sasa hivi inakuja ambayo feature hiyo imekuja kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi wafanyabiashara, lakini hata ule mteja ambaye anatamani kupata product kutoka kwako. Mteja anapata fursa ya kulipia bidhaa kama anataka chaji, kama anataka simu, kama anataka cover, vyovyote vile, lakini hautaipata wewe pesa pale mpaka pale ambapo mteja huyu atapokea kile ambacho anakitaka. Unaizungumziaje hii?
Hii nadhani itasaidia sana kwa sababu tumepata changamoto, kuna wateja pia. Unajua ukiacha changamoto ya wafanyabiashara kutokuwa waaminifu, vile vile kuna changamoto ya wateja kutokuwa waaminifu. Unakuta mteja anakuagiza anataka bidhaa fulani, unaituma kwa uaminifu, mzigo ukifika kule ukimwambia naenda kauchukue kwa agent,
Anakimbia.
anakimbia anaingia mitini. Ila hii kitu ikiwepo itasaidia sana, kwa sababu kama mteja anakuwa tayari alishalipia bidhaa, kwa ina maana automatically mzigo wake ukifika lazima ataenda kuchukua.
Okay. No.
Kwa hiyo itakuwa ni win-win kote kwa mteja na kwa wafanyabiashara, kwamba una uhakika kwamba ile bidhaa yako ambayo umeituma una uhakika kabisa kwamba Italeta hela. Yeah.
Okay, uko kwenye kitovu kwa maana Kariakoo tunafahamu wafanyabiashara wengi sana wako hapa na hata watu tofauti tofauti wanakuja kufungasha bidhaa kutoka hapa Kariakoo kupeleka sehemu nyingine tofauti. Natamani kufahamu kuna wateja wengine wako hapa Dar es Salaam, wako sehemu tofauti tofauti. Ile lipa baada ya kupokea mzigo ni kwa wa mikoani tu ama wa Dar es Salaam pia wanapata fursa hii?
Hata kwa Dar es Salaam huwa tunafanya hivyo. Kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji delivery, na unao tunafanyia delivery, akishapokea mzigo ndo anaulipia.
Okay. Mwisho tumalize kwa yule ambaye anafanya biashara hatumii app ya Deni. Wewe una lipi la kumshauri? Uzuri umesema umeanza mwaka jana mwezi wa pili, lakini umeibuka pia mfanya biashara bora kwa mtumiaji wa Deni App na mengi, na wewe pia umekuwa shahidi kusema kwamba mauzo yanaongezeka na wateja wanazidi kuongezeka mikoa tofauti tofauti. Kwa yule ambaye hatumii, una kipi cha kumshauri?
Na mimi namshauri tu kama anahitaji kuwafikia watu wengi zaidi, hahitaji kuwauzia tu watu hapa Dar, anataka kuwafikia watu wa mkoani zaidi, ajiunge na Deni App. Itamsaidia sana kuweza kufikia wateja wengi na ataweza kufanya biashara na wateja wengi, na wateja atanunua kwake bidhaa bila kutokuwa na hofu ya kutapeliwa.
Okay. Nilikwambia nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa zawadi, ila nikasema tusitoke bure, tupige story pia kuweza kufahamu namna ambavyo Deni App imekusaidia, lakini pia kufahamu kile ambacho unakifanya. Unajisikiaje sasa kuwa ni mmojawapo wa mfanyabiashara anayetumia app ya Deni na ni pia ni mteja ama mfanyabiashara ambaye kwa mara ya kwanza unapokea zawadi kutoka kwa Deni App? Unajisikiaje? Nimekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi hizo zawadi.
Nimefurahi.
Yes.
Nashukuru Deni App umeweza kutambua pia mchango wangu na ya so nimefurahi kwa kweli.
Umefurahi. Okay, wanakupataje sasa mitandao ya kijamii?
Mtandao ya kijamii napatikana Instagram, napatikana kwa GM_StoreTZ.
Okay.
Ya, na Facebook napatikana kwa GM Store TZ.
Okay, mtaa wa Grey na Likoma.
Ndio, tuko mtaa wa Grey na Likoma.
No, Likoma.
Ya Grey na Likoma, ya karibia na Mkombozi Benki hapa.
No, okay. Sawa, ni GM Store ndiye ambaye alikuwa anapiga naye story nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwakabidhi baadhi ya wafanyabiashara ambao wanatumia app ya Deni, na niko hapa kwa ajili ya kumkabidhi. Kubwa zaidi, pakua app yetu Play Store ama App Store, Deni Tanzania. Lakini kumbuka kule Instagram unaweza ukatufollow vizuri kama Deni_Tanzania. Mimi ni Binti Minhaji, unaweza ukanifollow hivyo kupitia kule Instagram. Hii mic ya Deni bado ina kazi na wewe, hususan kwa mfanyabiashara ambaye unatumia app ya Deni. Bye bye.